Labda Diamond anataka muwe katika relationship, kwa upande wako utaipokeaje?
No.
No, utakataa? No what?
Yeah, no, nitakataa.
Sababu weni like kwa sababu yuko na mtu. Sasa hivi Diamond he is single by the way.
No, sio kwa sababu tu uko na mtu, lakini nafikiri katika maisha ya mahusiano kila mtu ana choice yake. Yeah. Kwa hiyo mimi yani hapana, pia kulingana katika maisha yangu yani sikuwahi kufikiria kutembea na mtu ambaye yani ni mtu mkubwa kiasi kile, kwa mfano kama Diamond hivi, kwa sababu watu wa vile ni pasua kichwa sana.
Mind. How
No, hajamind kwa sababu anajua kazi ambayo mimi nafanya na alikubaliana nayo before wakati tunaingia kwenye mahusiano.
Planta Exclusive.
Kwenye swali lingine. Uliwahi kufikiria okay, Diamond labda ushafanya naye kazi sio? Tu imeenda. Nataka kufahamu una plan labda sasa hivi kwenye mahusiano yako kuwa na maana ukishaingia katika celebrity katika industry ya burudani of course lazima uwe na mtu ambaye maarufu na nini hivyo ya nje na Diamond, mtu labda kuna mtu ambaye unampenda au unamadmire ambaye unatamani kuwa naye pia. Nataka unitajie.
Kimapenzi? Hapana. Kwa wasanii hapana.
Kwa nini hapana?
Ni pasua vichwa sana. Kwa hiyo sifikirii kuwa na msanii.
Okay, mtu akikutaka labda katika video yake inabidi akulipe kama shilingi ngapi?
Ah, hiyo ni private. Ni makubaliano baina yangu mimi na huyo mtu ambaye anakuja kufanya naye kazi. Yeah.
Mtu akikutaka labda katika video yake ufanye labda uwe kama vixen, sio udance, ni kama shilingi ngapi budget yake kwako?
Ah, hiyo itakuwa private baina yangu mimi na huyo msanii ambaye atakuja tufanye hiyo kazi. Yeah.
Kwa nini haupendi kuexpose hizo vitu labda? Kwa sababu mwisho siku tayari watu washakufahamu. Sioni kama hii, kwa mimi nasema kwamba sioni kama mbaya ukisema okay, mimi labda kwa milioni, kwa laki na ngapi naweza nikafanya kazi naye, au labda estimate tu hapo, labda ikadirie tu kwa kiasi gani?
Siwezi kufanya kazi chini ya 200,000. Yeah.
200,000 kama vixen.
Yeah. Kwa hiyo itategemea na ukubwa wa kazi ya huyo mtu. Kulingana na ukubwa wa kazi yake na ndiyo pesa itakavyozidi kuwa kubwa.
Unafikiri baada ya hii kazi, unafikiri mimi nakupa labda kama miezi 5, wewe unajiona wapi? Shami, unajiona wapi baada ya hii kazi kwenda?
Najiona mbali sana. Kwa sababu hata nilipofikia pia, nilipotokea, nilipokuwa nawaza kufika, at least nimeanza kuona 70% za pale ambapo mimi nahitaji kufika.
Unafikiri umaarufu wako na watu kupata simu nyingi za kazi ni kwa sababu ya video hii au ni kwa sababu ya kazi ambayo usha create tangu nyuma huko?
Kupata interview nyingi ni kwa sababu ya kazi hii, lakini kujulikana, kuna watu ambao tayari wananijua muda mrefu kulingana na kazi ambayo nafanya. Lakini kwa hizi interview nyingi ni kwa sababu ya kazi hii. Yeah.
Umekaa na Diamond kwa kipindi kadhaa, mmeshikana kikazi. Nataka kufahamu watu ambao wanamuona tu kwenye mitandao na nini, wamepata bahati mmemeet naye live na mmeshirikiana katika kazi kubwa, sio? Nifahamu nini ambacho unahisi Diamond hakipendi straightly akiwa yupo kazini?
Nafikiri masiala. Ya, kwa muda mchache ambao mimi nimekuwa naye na tumefanya kazi, ni mtu ambaye hapendi masiala katika kazi. Mnaweza mkawa mnacheka, mnapiga story, lakini ikifika kwenye kazi ni kazi. Yes.
Kwa hiyo na pia unahisi ambacho anapenda nini akiwa kazini mbali na serious?
Kitu anapenda kwa mimi ambaye nimefanya naye katika ile kitu, nafikiri ni vile jinsi ambavyo unajituma. Yani anapenda kuona kwamba unajituma na unafanya kitu ile isiwe na unarudia rudia, yani vitu vinakuwa mara nyingi nyingi. Anapenda ile kitu ambacho mmeplan kufanya ndio hicho kiwe. Yes.
Kwa sasa hivi baada ya hiyo kazi kwenda, haupati message nyingi za watu wanakuapproach, labda wanakutongoza, wanakutaka kimapenzi na nini, haupati hizo changamoto?
Nafikiri hiyo ni kawaida hata kwenye maisha ya kawaida, ukiacha hiyo kwenye sanaa. Kwa hivyo vitu ni kawaida tu, vipo siku zote.
Watu wakimwandika labda Shami anadanga, like mdangaji hivyo, vitu kama hivyo, wewe ukiona unapokeaje?
Dai, najisikia vibaya sana. Yaani hapa kuna mtu ambaye nilifanya naye interview jana. Nimeenda kwenye page yake nikasoma baadhi ya comments zikanifanya nijisikie vibaya sana. Kwa hiyo mwisho wa siku yani unajua zinanikata, yani naona kwa nini mtu ananiandika hivi? Yani sipendi kuona maneno mtu ananiongelea vibaya. Yep.
Una lipi la kumwambia huyo aliyekukosea, yani aliyekukata? Una lipi iwe kama message pia?
Kwa sababu sijui nisemeje, lakini kikubwa tu kwamba Wasidharau, yani wasidharau kitu ambacho sisi tunafanya sisi madansa. Unajua eh? Yani utamkuta mtu yani sijui nizungumzeje kwenye hiyo, lakini inanitoa, yani inanikata, yani naona mbona kama mtu asamini kitu ambacho mimi nafanya. Yep.
Naweza kutajia?
No, siwezi kutaja.
I mean hiyo page sio huyo, yani hiyo page ambayo imeandika hivyo imekukata.
No, siwezi kutaja, lakini pia haikuwa mbaya sana. Unajua mtu anaweza kaandika kwamba labda anaweza kaandika huyo naye nini bwana, vitu gani hivyo anafanya, unajua maneno hayo eh? Kwa mtu mwingine akitazama yanakuwa ni kawaida, ila kwangu mimi hapa yanakuwa ni mabaya, yani najisikia vibaya, ni kwa nini mtu ananikata, yani kwa nini mtu anaongea hivi, kwa nini mtu asiseme kwamba, yani kama ana la kusema, kwa nini asikae kimya? Yeah.
Familia yako nyumbani, twende nyumbani, wamepokeaje baada ya kazi kwenda? I mean baada ya hiyo kazi kufanya na Diamond na wameona hivyo, wamepokeaje?
Kwanza wazazi wangu sio watu wa mitandao sana. Yeah. Na bado sijaenda nyumbani, japokuwa tayari washasikia, washaona yani, lakini washaonyeshwa na baadhi ya watu ambao wapo kwenye hii mitandao, lakini sijaenda bado kukutana nao.
Haujapata simu hapo kutoka kwa mama au baba labda?
Mama alinipigia ya. Ya, alinipigia akaniambia nimekuona kwenye video ya Diamond, ni wewe? Nikamwambia ya ni mimi. Ah, sawa safi hivyo.
Upande wa familia yako wanamkubali Diamond au wanamkubali Alikiba?
Da, aisee, narudia tena wazazi wangu sio watu wa mitandao. Yaani hata kama wanamkubali sidhani kama wanaweza kuonyesha mbele yangu. Lakini nafikiri Diamond ni mtu ambaye anapendwa na watu wengi. Hata kuna watu ambao wana act kumchukia usoni, lakini ndani ya mioyo yao wanamkubali.
Nataka kufahamu kitu kimoja. Mfano the day unapata simu hiyo kutoka uongozi wa Wasafi ufanye hiyo project, labda pia at the same time pia Alikiba angekucheck, angekupigia, unge propose kwenda wapi?
Sehemu ambayo ningelipwa pesa nyingi.
Wapi sasa? Yaani sasa tusiongelee pesa, tuongelee brand. Ungeenda Wasafi au ungeenda kwa Kings Music?
Ningeenda Wasafi.
Haumkubali Alikiba, sio?
No, namkubali, lakini ningeenda Wasafi kwa sababu naona kama Diamond ni mtu ambaye anapush, yani anathamini sana madansa kuliko Alikiba. Simjui kwa undani, lakini kwa mtazamo kuchukua hata madansa 30 akakaa nao stejini hivyo, yani na show zake nyingi hivyo lazima achukue madansa. Yani ni mtu ambaye anathamini sana madansa kwa mtazamo wangu. Ya, lakini wote ni wasanii wazuri na wote nawakubali.
Rafiki zako ambao uko nao karibu, baada ya hii kazi kufanya na kwenda viral, haupati comment ama kwambia Shami unaringa, upokee simu zetu, jibu message, au kwa sababu unafanya kazi na Diamond, haupati hizo comments?
Kwanza mimi sio mtu wa kuvimba, yani sio mtu wa kulinga, yes. Marafiki zangu bado ni marafiki zangu na ni bado watu ambao wanawasiliana nao kila siku.
Pia nifahamu labda kitu kingine, vipi mtu wako ambao uko naye katika mahusiano, baada ya kuona umefanya kazi na Diamond na imeenda na imepokelewa kwa macho hayo ambayo watu wamepokea, haja kusema au kumwambia mbona unacheza vile, yani like haja panic kiwivu, haja mind?
No, hajamind kwa sababu anajua kazi ambayo mimi nafanya na alikubaliana nayo before wakati tunaingia kwenye mahusiano.
Yani nataka kufahamu ulimwambia kama unaenda kufanya kazi gani kwenye hii project? Ulimwambia au ulifanya siri labda hakujua chochote?
Boyfriend wangu? Yeah, nilimwambia ni mtu ambaye huwa simfichi kitu. Yeah, kwa hiyo alikuwa anajua nini naenda kufanya.
Naweza kufahamu umelipwa shilingi ngapi katika ile kazi?
Ni private lakini sikulipwa chini ya 500,000.
5.
Kulipwa chini ya 500,000.
Unajua nakuuliza hivyo kwa sababu kuna watu labda huenda wamekuwa inspired, wamependa what you doing katika ile kazi. Sasa ukituambia hivyo pia anayeangalia atasema okay, basi naye atawish kufanya vizuri zaidi, kwa sababu I do believe hadi kuonekana pale manake ni jitihada ambazo uliweka huko nyuma, ndio maana umefika pale ulipo. So unaposema hivyo unawa inspire na wengine, wadogo zako wengine ambao wanapenda kuwa kama Shami. Yeah.
Ni still bado tunasema vile vile nimelipwa hela nzuri na sikulipwa chini ya 500,000. Kwa hiyo wao wajaribu waendelee tu kupambana kwa sababu pia hata 500,000 sio pesa ndogo. Yeah, kwa hiyo waendelee kupambana at least wafike hata kwenye hiyo 500,000.
Ukimtoa Diamond, msanii gani ambaye WCB haumpendi, yani haumpendi totally, yani labda upendi kazi zake, yani hivyo, hiyo ipo sababu sote ambao unaweza ukawapenda. Yeah.
Mimi napenda watu wasanii wote ambao wanathamini madancers. Napenda wasanii wote ambao, kwa sababu madancers sisi bila wasanii tunategemeana, yani madancers na wasanii japokuwa tunaweza kusimama wenyewe lakini tunategemeana. Kwa hiyo mimi nawapenda wote.
Neno la mwisho kwa fans labda ambao wanampenda Shami.
Nawapenda sana na wategemee vitu vizuri kutoka kwangu.
Instagram account yako inapatikana, waambie pale.
Instagram yangu unaweza kunipata kwa Shamo for Show. Yes.
Okay guys, kupitia Planta Media nilikuwa na Shami for Show. Exclusive ambayo imekujia kupitia Planta Media. Mimi naitwa Winston Wilson. Check na mimi live Instagram, ni follow pia, niambie ambacho anything utafeel kuniambia. Pia big shout out kwa Boss Kalewa VIP, duka kubwa kabisa la nguo kwa ajili yako. Fika pale, t-shirt kwa shilingi 10,000 na jeans kwa shilingi 15,000. Watafuta Instagram, unapatikana kama Boss Kalewa VIP Outfit. Pia usisahau kusubscribe YouTube, tunapatikana kama Planta